السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni tena ndugu zangu katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, kipindi ambacho kinachokuelezea hadithi mbalimbali zenye ubora mkubwa, hadithi ambazo zilizokuja na mafundisho mbalimbali, hadithi ambazo zinazokufungua moyo wako kwa ajili ya kuweza kuyaelekea mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafuata ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya akhera. Ndugu yangu katika imani, katika halaka iliyopita tulizungumzia hadithi mbili ambazo ndio kichwa cha halaka yetu hii, ubora wa kwenda msikitini. Tukazungumza kuhusiana na matatizo ya mtu kuacha kuswali, tukazungumza kuhusiana na hadithi ambazo zimekuja kuhimiza watu kuswali, na pia tukaizungumza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inawahamasisha watu kuhusiana na kuitika wito wa adhana pindi wanapoisikia. Ndugu zangu katika imani, katika halaka zinazokuja tutazungumzia juu ya swala zima la faida ya Muislamu, faida anayoipata Muislamu pindi anapokwenda mapema msikitini. Sasa tumejua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomhamasisha Muislamu kwenda msikitini mapema, na tukajua ni hadithi gani ambazo Mtume SAW alaihi wasallam amekemea sana wanaume kuswalia nyumbani. Na isipokuwa kabla sijaingia katika maudhui yetu, nikumbushe tu kwamba katika ile hadithi niliyozungumza kwamba Mtume SAW alaihi wasallam anasema alitamani kwamba angeamrisha mtu akakimu swala. Baada ya kukimu swala, ndugu yangu katika iman, akamwamrisha mtu akaswalisha, anakawa ndio imamu. Alafu kisha akachukua moto akaenda kuzichoma nyumba za Waislamu ambao wasiofika msikitini. Lakini kilichomzuia Mtume SAW alaihi wasallam kufanya hivyo, kwa sababu katika nyumba kuna watoto, alafu kuna wanawake, wote hao kwenda msikitini kwao wao si wajibu, kwa sababu mwanamke swala ya nyumbani kwake ndio bora. Na hii haswa ndio nilikuwa nikitaka kulikumbusha kwamba swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kulikoni swala ya mwanamke msikitini. Sasa Mtume SAW alaihi wasallam laiti kama angeenda kuzichoma zile nyumba, ina maana kuna wanawake ambao wana haki ya kuswalia nyumbani, kuna watoto ambao wengine hawajabaligh. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kufanya hivyo. Watukufu wa Islam, mwanamke, swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kulikoni swala ya mwanamke msikitini. Na hili pia nilikuwa nataka kulikumbusha. Lakini wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamsikia akisema kwamba la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kwamba msiwaziwie msivizuie vijakazi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana iwapo kama kutakuwa hakuna fitna, hakuna mitihani, mwanamke labda pengine hana wasiwasi kwamba atavunjiwa heshima au matatizo yoyote ambayo yanaweza akampata mwanamke, hakuna tatizo, basi mwanamke anaweza akaenda akaswalia msikitini. Lakini ajue kwamba swala yake ya msikitini thawabu zake ni kidogo, na swala yake nyumbani kwake thawabu zake ni nyingi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakuweza kwenda kuchoma nyumba ambazo za wanaume wasiofika msikitini. Ndugu yangu katika imani, Mtume katika hadithi nyingine anasema swala ya mwanamke chumbani kwake akiwa chumbani ni bora kuliko ni swala ya mwanamke akiwa barazani, na swala ya mwanamke akiwa barazani ni bora kuliko ni swala ya mwanamke akiwa nje ya nyumba, yani akiwa pengine labda nje anaswalia nje, haswalii ndani. Na swala ya mwanamke akiwa nje ni bora kuliko ni swala ya mwanamke akiwa wapi, ndugu zangu? Akienda msikitini. Kwa hiyo misikiti, wanawake kuswalia msikitini hatusemi kwamba ni makosa, hatusemi kwamba ni haramu, lakini thawabu zake anazozipata mwanamke anapata thawabu kidogo, yani hafaidiki na kupata thawabu nyingi. Na siku zote ndugu zangu katika imani, Muislamu anafanya pupa, anafanya juhudi ya kuweza kujivunia thawabu nyingi, ya kuweza kupata thawabu nyingi. Kwa hiyo kwa nini upate thawabu kidogo? Unatakiwa uswalie nyumbani kwako, wewe mwanamke wa Kiislamu, ewe dada wa Kiislamu, uswalie nyumbani kwako ili uweze kupata thawabu nyingi. Kwa sababu ndugu yangu katika imani, lengo sisi ni kupata malipo, na unapopata malipo makubwa ndio ile kazi unakuwa unaionea raha. Kwa hiyo ili uweze kupata thawabu nyingi, ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kuwa unaswalia nyumbani. Kwenda msikitini kuna mashaka kwa kweli, kwa sababu mfano kama mwanamke kuamka alfajiri na kwenda msikitini, na hali ya mwanamke vile alivyo mwenyewe, na ama salatul isha, kuna sehemu zingine ni giza, hamna hata umeme, anaamka usiku, anatawadha, anaenda msikitini, mfano kama hii swala ya alfajiri, swala ya isha, swala ya magharib. Alafu isitoshe kuna mambo mengi ambayo yanayoambatana na mwanamke, kwa sababu mwanamke anatakiwa ampikie mume wake, amwandalie maji ya kuoga mume wake, amwandalie chakula mume wake, amwandalie kitanda mume wake. Maanake sio kwenda kujilalia tu. Mwanamke, mwanaume unatakiwa ukaribishwe kitandani. Unatakiwa ukaribishwe kitandani, sio ujiendee tu. Unatakiwa nyumba mama, mke ndo aandae chumba kile, akitandike vizuri kitanda, alafu amkaribishe mume wake, mume wangu karibu kitandani. Ndo maisha hayo ndugu zangu katika imani, maisha bora, maisha ya ndoa. Sasa hizo shughuli zote zimemzunguka mwanamke. Sasa kutoka pale pengine msikiti uko mbali, kutoka hapo pengine na huko. Kwa hiyo mwanamke aache hizi kazi zote, aache kupika, aache kufanya chochote, aende zake msikitini aswali, alafu arudi, afike ndio aanze kupika. Baada ina maana chakula kitaliwa masaa 6 za usiku, na ukishalala saa 6 basi ujue utapata mashaka ya kuamka alfajiri kuswali. Sasa Uislamu kamruhusu mwanamke kwamba time zikifika, adhana ikiadhiniwa, atawadhe, aingie chumbani kwake, aswali. Akimaliza kuswali chumbani kwake aje aendelee na shughuli zingine. Hilo ndio ambalo nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko ni swala ya mwanamke wapi? Swala ya mwanamke msikitini. Ndugu zangu katika imani, turudi sasa katika maudhui yetu ya faida za mtu kwenda mapema msikitini. Ndugu zangu katika imani, swala la kwenda msikitini lina faida kubwa sana tena sana, na hasa ukiangalia hadithi nyingi tu ambazo zimekuja kuzungumzia ubora wa mtu kwenda msikitini. Zimekuja hadithi nyingi zikizungumzia ubora wa Muislamu, ubora wa Muislamu kwenda msikitini. Na tukianzia na faida ya kwanza ambayo inayoonyesha wazi wazi kabisa ubora wa kwenda msikitini, tunaikuta ni hadithi kwamba miongoni mwa faida anazozipata mtu anavyokwenda msikitini mapema, kitu cha kwanza kwamba malaika wana kwanza kabisa anna almuntadhiru liswala la yazalu fi salat man tadhara sala. Asema faida ya kwanza anayoipata mtu ambaye anayekwenda mapema msikitini, kwamba unapokwenda msikitini ukafika msikitini ukaswali pengine rakaa mbili, baadaye ukakaa ukiwa unasubiria imamu aje swala ikimiwe, halafu sasa ndio mwanze kuswali. Ule muda ambao unaokaa wewe unahesabika kuwa unaswali, unahesabika kuwa unafanya ibada, unahesabika kuwa unaitekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo haujaswali ile swala yenyewe iliyoifuata. Kukaa tu na kusubiria ni ibada.
Sasa ndugu zangu katika imani, ni ubora gani ambao tunautaka zaidi ya huo? Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazalu ahadukum, haachi kuwa mmoja wenu, fi salati, kuwa yumo ndani ya swala, madamati salatu, kwa muda ambao swala tahbisuhu, ndiyo inayomzuia kurudi nyumbani kwake. Wewe kutoka hapa kwenda msikitini, ukakaa msikitini, kwamba hakuna kitu chochote unachosubiria wewe pale msikitini isipokuwa ni kutekeleza swala tu basi. Basi ule muda ambao unausubiri wewe ibada, basi wewe uko ndani ya ibada, uko ndani ya swala tayari. Asema la yamnauhu, hakuna kitu kinachomzuia, an yanqaliba ila ahlihi, yule bwana arudi nyumbani kwake, illa salat, isipokuwa swala. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ameipokea Bukhari pamoja na Muslim. Sasa ndugu zangu katika imani, ni kama vile thawabu za bure. Utoke nyumbani mwenyewe umetawadha vizuri, unaenda zako msikitini. Ukifika msikitini unaswali kama ni rakaa mbili za tahiyatul masjid. Baada ya kuswali rakaa mbili mwenyewe unakaa. Sawa, usome Qur'ani, usisome Qur'ani, uvute tasbihi, usivute tasbihi, kwa sababu kitu kilichokukalisha msikitini kwamba unasubiria ibada ya swala, basi hapo hapo kwanza unahesabika huko ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, ubora ulioje wa dini yetu ya Kiislamu. Wallahi ndugu zangu katika imani, Muislamu ikiwa hatutapata pepo basi tutakuwa tuna bahati mbaya, kwa sababu ibada mbalimbali nyingi, matendo mengi ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea kufanya tendo moja tu, unafanya moja unapata thawabu nyingi. Na hadithi ambayo tulizungumza kule kwamba mwanadamu unapofanya dhambi, una masaa 6 malaika anakusubiria, pengine unaweza ukatubia, hajaandika chochote kutokana na ile dhambi uliyoifanya wewe. Unafanya dhambi, malaika anakaa masaa 6 akikusubiria wewe, angalau pengine huenda unaweza ukarejea. Tena anasema pengine hata usirejee, unaweza ukawa hukurejea. Kama hukurejea, malaika anakuandikia kwamba umefanya ovu moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, anatupenda. Na thawabu kama hizi zinaonyesha kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu asivyopenda mtu kuwa kafiri. Ndugu zangu katika imani, katika riwaya nyingine nasema la yazalu al-abdu, haachi kuwa mja yuko katika swala, ma kana fil masjidi yantadhiru swala, kwa muda ambao yuko msikitini na hakuna kinachomkalisha msikitini isipokuwa ni swala, anasubiria kuswali, basi mtu huyo naye yupo katika swala. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yametoka katika kinywa ambacho ni tahir. Sasa ni wajibu wetu sisi sasa kwamba nafasi kama hizi tusiziache zikaenda hivi hivi. Jitahidi, panga mambo yako, adhana ikiadhiniwa shughuli zote simamisha, nenda msikitini uswali. Ukienda kabla imamu hajaja, swala kabla haijakimiwa, basi na wewe pia unahesabika uko ndani ya swala, japokuwa hauswali, lakini thawabu unazozipata ni thawabu za sawa sawa na mtu ambaye anaswali. Hiyo ni moja katika faida za mtu kwenda msikitini mapema. Jambo la pili miongoni mwa faida za Muislamu kwenda msikitini mapema, anna alladhi yantadhiru swala, kwamba yule anayekwenda msikitini na akawa anasubiria swala, tusalli alaihi almalaika, malaika wanamswalia, watad'u bilmaghfira, watad'u lahu bilmaghfira, na malaika pia wanamuombea msamaha yule mtu, warahma, na malaika pia wanamuombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madama fi swala, madama fi musallahu, kwa muda ambao yeye yupo katika msikiti, yuko ndani ya msikiti, ma lam yahduth au yu'dhi, kwa muda ambao hajatengukiwa na udhu wala hajamuudhi Muislamu mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ni thawabu nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea umati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katupendelea kwa kweli. Kwa kweli ukiangalia Mwenyezi Mungu katupendelea, katupenda sana, lakini sisi pia hatutaki, kwa sababu ukiangalia thawabu kama hizi kwamba mtu anapokwenda msikitini akawa haja, yani amekwenda lakini bado hawajaswali, yuko msikitini anasubiria swala.
Kwa muda ambao hajatengukiwa na udhu na kwa muda ambao hajamuudhi mwenzake, basi malaika wanamtakia rehma, wanamwombea dua, malaika wanamwombea msamaha, malaika wanamwombea rehma. Zote hizi ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi kwamba kuturahisishia njia ya kuweza kuingia peponi. Ndugu yangu katika imani, thawabu hizi tunaziacha kila siku, zinaondoka kama zilivyo, umri wetu unakwisha bila kufaidika nazo. Mtu kwenda msikitini anakaa kwanza nyumbani kwake, anatulia mpaka kishasikia ikama, ndio mwenyewe anakimbia anakwenda. Watu wengine mpaka siku ya Ijumaa, mpaka asikie khatibu anazungumza juu ya mimbar ndio aende msikitini. Lakini kama tungelijua siku ya Ijumaa kwamba ukienda mapema thawabu unazozipata, ukienda mapema unapata ngamia, ukienda umechelewa kidogo unapata ng'ombe, ukienda unapata mbuzi, mbuzi inakwenda mpaka unapata yai. Alafu ukienda msikitini siku ya Ijumaa kabla khatibu hajasimama kwenye mimbar, malaika wanakaa milangoni wanaandika majina wale wanaoingia. Hebu fikiria wewe, unafikiria majina yanayoandikwa na malaika yanakwenda wapi? Malaika wa Mwenyezi Mungu wanaandika majina ya watu wanaokwenda msikitini siku ya Ijumaa mapema. Wewe unafikiri yale majina yanayoandikwa yanakwenda wapi? Na wewe jiulize, ni lini ambayo ulikwenda msikitini kabla khatibu hajapanda juu ya mimbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume SAW anasema almalaika, malaika tusalli ala ahadikum, wanamtakia rehma mmoja wenu, maadama fi musallahu, kwa muda ambao amekwenda msikitini mapema na amekaa msikitini, ma lam yahduth, kwa sharti kwamba kwa muda ambao bado hajatengukiwa na udhu. Na wanasema wale malaika, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ighfir lahu, msamehe mtu huyo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, irhamhu, mhurumie. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, pia katika hadithi hii kuna ukumbusho kidogo kuhusiana na swala zima la kutengukiwa na udhu. Ndugu zangu, sheitani ni mbaya sana. Sheitani ni adui yetu. Wakati mwingine kuna hali ambayo inaweza ikamtokea mtu wakati anapokuwa anaswali, pengine akahisi tu kama vile ametungikiwa na udhu, kumetoka upepo katika sehemu zake za siri. Mtu pengine hali hiyo huwa inamtokea, anahisi kwamba ametungukiwa na udhu. Sasa Mtume SAW ametuelekeza kwamba shetani wakati mwingine huwa akienda anapuliza katika sehemu zako za siri ili kukutia wasiwasi usiwe na tumaanina katika ibada zako. Sasa anasema utakapohisi hivyo, basi usiondoke pale ulipo kwanza mpaka uhakikishe mambo mawili: umesikia sauti yake, pengine sauti ya kama ni upepo umekutoka, umesikia sauti ama harufu yake. Bila hivyo usitoke, huyo ni sheitani anataka kukushawishi wewe. Na hali hii huwa inawatatiza watu wengi sana. Sasa ndio maana nikapenda katika hali kama hii bilmunasaba niweze kukukumbusha ujue kwamba sheitani ana juhudi gani za kukupoteza wewe, mpaka ukiwa katika swala anakufuata huko, anakuletea mawazo. Fikiria kwamba mtu unaswali, yani unapokuwa haujaanza kuswali hujisikii ukiwashwa sehemu yoyote. Unapokuwa haujaanza kuswali hujisikii ukiwashwa sehemu yoyote, lakini sema Allahu Akbar, mara masikio, mara kichwa, mara mgongo, mara mguu, mara umeenda hivi, mara sijui mwingine mguu umesimama hivi, almradi tu kwamba usitekeleze ibada vile inavyotakiwa. Huyo ndio sheitani. Na ukiacha, ukimaliza swala kisha tu unakuta kwamba hamna hata chochote kinachokuwasha. Saa zingine waswali wasikia kama kuna kitu kinakutembea mgongoni, kinatembea na pengine sijui wapi, mara umejikuna huku, unaona kama kuna nzi amekuja mdomoni, mara yani hizo zote ni tashwishi za sheitani. Sheitani ni adui yetu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na sheitani.
Sasa unapokuwa katika swala, wakati mwingine unaweza ukahisi kama vile umetokwa na upepo katika sehemu zako za siri. Sasa Mtume anaposema unapohisi hivyo, basi usiondoke sehemu yako, endelea na kuswali mpaka utakaposikia sauti ama ukasikia harufu. Basi utakaposikia hivyo, basi ndio utoke mwenyewe uende ukatawadhe. Usikubali kuswali bila najisi. Usikubali kuswali na najisi katika na una uhakika imetoka. Ukisikia udhu wako umetanguka, usikae msikitini, usiswali. Toka mwenyewe, nenda katika udhu wako na urudi uendelee na kuswali. Huo ndio ukumbusho ambao nilikuwa napenda kukukumbusha ndugu yangu katika imani. Faida nyingine ya tatu miongoni mwa faida ambazo anazozipata Muislamu pindi anapokuwa amekwenda msikitini mapema, ana intidhara sala, kwamba hakika Muislamu kuwa msikitini na kusubiria swala, baada swala, wa intidharu salati baada swala sababun, ni moja miongoni mwa sababu mahwi lkhataya, ya kufutwa madhambi, wa raf'i darajat, na kunyanyuliwa daraja. Wa huwa min arribat, nayo ni katika vitu ambavyo vinavyofanya mtu aweze kufaulu. Hapa kuna mambo matatu ndugu zangu: kwenda msikitini mapema, wantidharu salati baada swala, unasubiria swala, swala nyingine inakuja, mfano kama salatu subhi, unakwenda alfajiri mapema, unafika unaswali rakaa zako mbili, rakaatain mfano za tahiyatul masjid. Baada ya kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, kisha unaswali rakaa mbili za salatul fajr. Baada ya hapo unakaa tena unasubiria salatul fajr ifike, wakati wake ufike, alafu uanze kuswali. Wantidharu salati baada swala, na kusubiria swala baada ya swala. Asema kitendo hicho ambacho unachokifanya cha hivyo, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta madhambi yako. Ni moja katika sababu zinazofuta madhambi yako yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta. Jambo la pili, unakuwa na daraja ya juu, unanyanyuliwa, unakuwa ni mtu wa juu, unakuwa ni mtu ambaye mashallah, yani hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa una manzila, una cheo. Na jambo la tatu kwamba ni moja miongoni mwa vitu vitakavyokufanya wewe uweze kufaulu. Fadhalikum ribat, kufanya hivyo ndio kufuzu, ndio kufaulu kwa kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, ewe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, tujitahidi kwenda mapema msikitini ili tuweze kufanikiwa, tuweze kufaidi, tuweze kunufaika na hii rasilimali ya matendo yetu. Ibada zetu hazitutoshi, tunatakiwa tuwe na ibada mbalimbali ili tuweze kufaulu. Labda nikupe mfano tu ndugu yangu. Mtu anayeuza duka haridhiki kuwa na bidhaa moja dukani kwake. Sijui unanielewa vizuri. Anayeuza duka haridhiki kuwa na bidhaa moja dukani. Kama anauza unga, eti kwamba ni unga tu ndio anauza. Kama ni maharage, haridhiki kuwa kuuza bidhaa moja. Unaona, ukiingia dukani kuna nguo zinauzwa, kuna unga unauzwa, unga wa chakula, sio unga wa shamba kubwa wa madawa kulevya, unga huu wa chakula sembe. Haya, unakuta pengine mtu huyo huyo anauza vocha, anauza simu, unamkuta mtu huyo huyo anauza vitambaa, unamkuta mtu huyo huyo anauza sijui mafuta, huyu anauza ngano, anauza sijui mchele katika duka moja. Wewe unafikiria kwamba lengo ni nini? Lengo ni kwamba huku apate faida pengine shilingi 200 na huku aende apate faida shilingi 500, akija kuzikusanya tayari ameshapata shilingi 700. Anachukua hiki, anachukua huku huku. Kwa hiyo baadaye, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, unamkuta huyo ashapanda, shanyanyuka. Lakini hakunyanyuka kwa bidhaa moja, kachanganya duka lake bidhaa mbalimbali. Pia wewe ndugu yangu usitosheke na ibada ya swala tano. Ibada yenyewe unayoifanya ndugu yangu ina mapungufu mengi, haina khushuu, haina unyenyekevu.
Sasa Mwenyezi Mungu anakuletea nafasi kama hizi, fursa kama hizi, ili uweze kuzitumia, uweze kupata thawabu nyingi, uvune thawabu nyingi kabla ya hiyo swala yenyewe. Kwanza madhambi yako yafutwe, pili daraja yako inyanyuke, tatu wewe ni katika watu wenye kufaulu. Unataka nini tena ndugu zangu? Mpaka ukija kuingia kwenye hiyo swala yenyewe sasa, kila kitu umeshamaliza. Ni sawasawa na mtu ambaye aliyekwenda baharini akanunua samaki. Zile samaki baada ya kuzinunua, akaja njiani amebeba, akakutana na watu. Baada ya kukutana na watu, wakamuomba awauzie wale samaki. Yule bwana akauza sehemu ya samaki. Baada ya kuuza ile sehemu ya samaki, akawa amesharudisha pesa zake na faida, na samaki wengine wamebaki. Baada ya wale samaki wengine kubaki, ikawa sasa yeye mwenyewe anakwenda anajua, hapa tena siwezi kupata hasara, kwa vyovyote samaki hawa wote waliobaki ni faida. Sasa wewe unapotoka nyumbani kwako mapema, ukienda zako msikitini, baada ya kufika msikitini, kitendo cha kufika msikitini ukawa bado na udhu wako na hujamuudhi mtu yoyote, kwanza kabisa dhambi zako zinafutwa. Jambo la pili, baada ya dhambi kufutwa, cheo chako kinanyanyuliwa. Jambo la tatu, baada ya kunyanyuliwa cheo, unawekwa katika watu ambao waliofaulu. Haya, sasa unataka nini? Hiyo swala yenyewe ikishakuja tena, ikama ikishakuja, ndio basi tena ushamaliza kila kitu, ni faida tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala adullukum, je, nisikuambieni, nisikujulisheni, ala ma yamhu Allah, kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi na ananyanyua daraja. Asema ni masahaba akasema ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kwenda msikitini mapema na kusubiria swala juu ya swala, mkifanya hivyo mtakuwa mmefaulu. Kwa haya machache ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti tuweze kwenda msikitini mapema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu tuwe wenye kupenda dini. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingize peponi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu na Waislamu wote. Wabillahi tawfiq. Tukutane tena katika kipindi kingine ndugu zangu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.